Maelfu ya watu wameandamana nchini Marekani katika hatua ya kuunga mkono haki ya utoaji mimba, ambapo waandamanaji hao wamepinga sheria mpya iliyopitishwa kwenye jimbo la Texas nchini Marekani ambayo inatoa masharti ya watu wanaotaka kutoa mimba kwenye jimbo hilo. Na watu wanaounga mkono haki ya utoaji mimba nchini Marekani wanahofia sana kuweka masharti kwenye utoaji mimba kwa sababu ni kurudisha nyuma kwa haki za kikatiba. Marekani wanataka mtu awe huru kutoa mimba ya umri wowote ambao mtoto hawezi kuishi bila kuweka masharti yoyote yale kwenye sheria. Sasa katika miezi inayokuja, Mahakama Kuu inatarajia kuanza kusikiliza kesi ambayo inaweza kubatilisha uamuzi wa Roe v. Wade wa mwaka 1973 ambao ulihalalisha utoaji mimba nchini kote. Na kama utakuwa hujaelewa na huu uamuzi wa Roe v. Wade, maana yake ni kwamba ulikuwa ni uamuzi wa kihistoria wa Mahakama Kuu ya Marekani ambao mahakama hiyo iliamua kwamba katiba ya Marekani iwe inalinda uhuru wa mwanamke mjamzito kuchagua kutoa mimba bila kuwekewa kizuizi chochote kikubwa cha serikali. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba baadhi ya watu sasa hivi kule nchini Marekani kwenye jimbo la Texas wanataka kuwepo kwa sheria inayomruhusu mwanamke mjamzito kutoa mimba bila kigezo chochote, kwa sababu ipo wazi kwamba suala la utoaji wa mimba ama kutoa mimba ni kosa kisheria. Sasa kutokana na hii trending story ambayo imetrend nchini Marekani kuhusiana na watu kutaka wawe na uhuru wa kutoa mimba, mimi nikaona sio kesi kupitia headlines nimtafute Benson Kisamarwa ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea kutoka Codex, na hapa anatuambia hii sheria inakuwaje, umeona bana, na labda italeta madhara yoyote kwenye jamii ya Marekani na pale Texas, na vipi kama ikitokea imeletwa nchini Tanzania itakuwaje? Benson.
Kwa majina naitwa Benson Kisamarwa, ni wakili wa kujitegemea kutoka ofisi za Better Law. Natambua kuwa utoaji mimba nchini Tanzania ni kosa kisheria chini ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 150 hadi 152. Sheria hii imepiga marufuku kwa mtu yoyote atakayejaribu kutoa mimba ama mtu yoyote atakayesababisha kuharibika kwa mimba au mtu yoyote atakayetoa dawa au vifaa vya kutoa mimba. Sheria imeenda zaidi na kueleza katika kifungu cha 150 kuwa mtu yoyote atakayejaribu kutoa mimba atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 14. Pia katika kifungu cha 151 sheria imeeleza kuwa mtu yoyote atakayesababisha kuharibika mimba, mtu huyu atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 7. Mwisho kabisa, katika kifungu cha 152 sheria imeainisha kuwa mtu yoyote atakayetoa dawa au vifaa vya kutoa mimba, mtu huyu atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 3. Natambua kuwa ndani ya jamii yetu yapo makundi mawili. Kuna kundi linalounga utoaji mimba na kuna kundi linalopinga utoaji wa mimba. Makundi yote haya yanazo hoja zake binafsi. Kila upande una hoja zilizo na nguvu. Hivyo basi, kwa kutambua kitu hiki kwamba kinao madhara kwa jamii na pia kwa mtu mwenyewe anayefanyiwa kitendo hiki. Madhara kwenye jamii ni tunatambua kuwa kwenye jamii tunazo dini na dini zetu kwa ujumla zinapinga utoaji wa mimba, kwani hii ni dhambi ya mauti na ni dhambi ya kifo. Ila pia yapo madhara yanayoweza kutokea kwa mhusika mwenyewe, ikiwemo kupelekea kuharibika kwa kizazi na hata wakati mwingine kupelekea kifo. Hivyo basi ni vema serikali ikakutana na haya makundi na kuona kama kunao ulazima wa kufanya marekebisho kwenye hii sheria.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.